Inakuwa sio vizuri. Sio vizuri kweli. Mtoto wa kike unamtongoza mtoto wa kiume, alafu kwenye media, alafu imagine tena mwanaume anakukataa. Hapana, sio vizuri kweli. Yaani kama alifanya hicho kitendo, yaani mimi kama Zedi sijafurahiwa. Sio vizuri, hata tena mwanaume akamkataa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, niite Topaz GR Mr. Kabrandi kadogo. Hii hapa ni Sadi TV exclusive interview, nimekusogezea Zedi kama Zedi. Nataka nifikirie ma story kwa sababu muda ni mrefu sana sijaongea naye. Hii hapa ni Sadi TV at Powi at Boy. Wekeza muda wako ulizidi kupata updates kila itwayo leo. Tuondoke duniani chao. Vipi dadangu?
Sawa.
Umemkaje?
Niko poa.
Siku leo umemkaje kwanza kwako?
Niko vizuri.
Nisijui niseme za sasa kwa sababu usha kwa mchana.
Hapo pote kambi tu kawaida. Ndio.
Ushaninyima nini?
Chai.
Chai.
Ndio.
Mchana ushatumia kitu gani?
Mchana. Sijatumia chochote.
Kwa nini?
Be?
Kwa nini?
Nasubiri maana wifi yangu ndo ananiandalia msosi muda huu.
Wifi yako nani?
Lilian Queen.
Lilian Queen.
Ndio.
Kwanza mnaishije na Lilian Queen kwenye maisha? Kwa sababu tunajua sehemu ambao kuna wanawake wawili lazima kuwa na mtafaruko.
Mambo ya mtafaruko achaneni naye, sisi tunaishi vizuri tu ya mtu na wifi yake.
Yeah.
Ndio.
Hamjawahi kupishana kauli nini?
Hamna, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Na haitotokeaga.
Kwa nini? Kwa sababu wanawake wakiishi wawili, watatu, sehemu moja lazima pawe na labda na mvutano wa maneno, kupishana kauli nini.
Kwa wengine, ila kwetu yaani haiwezekani na itowezekana na itowezekanaga. Ndio.
Sio.
Ndio.
Kwa unasubiri wifi yako akupikie?
Ndio, nasubiri nipikie niendelee msosi.
Kwa nini hujapika?
Ni wajibu wake, maana mume wake ndo napenda ale chakula chake anachokipika yeye. Ndio.
Kwa hiyo kupika huwezi ukapika kwa sababu ni wajibu wake na kwa sababu ya mume wake, si eti?
Ndio, sababu ya mume wake ndo maana mimi siwezi. Ndio.
Umependeza kwanza.
Asante.
Hivi Zedi, kwa siku waga unapendelea kuvaa shilingi ngapi?
Sijakuelewa kwa swali lako.
Kwa siku waga unapendelea kuvaa nguo za shilingi ngapi na kiatu na kuendelea nini?
Navaa tu kawaida. Ndio.
Kwa nini?
Sinavaa tu.
Unavaa tu kawaida.
Ndio.
Hii hapa imekuwa ni mara ya pili na hili swali nitaliuliza tena mara ya pili. Inamaanisha nini ambayo umeweka kwenye meno? Maana nimeona chini pia nikamuuliza kwa sababu gani, akasema kwa haya hapa ni urembo tu nilizoea kutoka utotoni na kuendelea. Ya kwako je, inamaanisha nini?
Ni freestyle ya kwangu. Ndio, yani ni freestyle yangu tu kiufupi. Ndio.
Kwa tuseme ni mojawapo wa kuongeza urembo.
Sijui, sina uhakika, ila kwa mimi ni freestyle yangu tu peke yangu.
Hiyo freestyle ilianza toka zamani ama imeanza tu siku hizi siku hizi baada ya kuanza kuitwa Zedi? Maana kuna majina ya halisi na yafahamu, lakini baada ya kuanza kuitwa Zedi ndo ukaweka swala kama hilo.
Hapana. Toka before.
Before.
Ndio.
Kipindi cha umri gani hivi?
Sijui, toka na umri wa miaka 14 hivi. Ndio.
Miaka 14. Sasa hivi una shilingi ngapi? Ama sasa shilingi ngapi?
Siwezi kusema.
Kwa nini?
Siwezi tu kuongea. Ni siri yangu ndio.
Aya, tuongee tu, ulizaliwa mwaka gani? Watu watafahamu wenyewe.
Siwezi, na nikisema nitakuwa nadanganya.
Aya, tudanganye basi. Tunataka tudanganye, maana ukisema ukiongea utatudanganya. Tudanganye.
No, sitaki kudanganya.
Kwa nini watu wanapenda kuficha miaka yenu lakini si uhalisia wa mtu atakiwa ufahamike?
Japokuwa ila so kitu public. Ndio.
Sio. Hivi mwanamke akipenda anastahili kuongea ama?
Sio rahisi sana. Ni wachache wanakuwa hivyo. Ila kwa mimi hapana. Mimi siwezi. Ndio.
Ni wachache wanakuwa hivyo. Kwa wachache huwaga wanakuwa hivyo kwa sababu wamependa sana ama vipi?
Ya, nahisi mtu ukipenda sana ndio inatokea kuwa hivyo. Yaani unapenda mpaka unakosa mwelekeo. Ndio.
Na sio rahisi kivipi yani? Sio rahisi kivipi?
Sio rahisi maana wanawake wengi tunasubiri tutongozwe sisi, sio si kutongoza.
Sio. Mwanamke ambaye anatongoza ama anasema kuwa mimi yule kaka nampenda, yani anaongea mbele ya watu ya umma kabisa, huyo mwanamke waga mnamchukulia staili gani?
Makini.
Yaani mtoto wa kike ndo anamwambia mtoto wa kiume kuwa anampenda. Asifikiri kama hiyo ipo, maana sijawahi kuona.
Ndio ishatokea sasa.
Ishatokea. Na kama imetokea hivyo itakuwa ni sio vizuri, yani ni kitu ambacho sio kizuri. Ndio.
Ni kitu ambacho sio kizuri kwa mwanamke ama kwa mwanaume?
Kwa mwanamke, kwa mtoto wa kiume hiyo ndo kawaida yani.
Au sio? Kuna interview tulifanya na Priska Mtamu, najua unamfahamu. Ni dada fulani hivi ambaye tuseme ni sijui niseme ni shangazi yake ya mtoto wa Eliza. Eliza ambaye ni mke wa Bidobido Star. Tukaongea naye akatuambia kuwa kwamba anampenda sana Fisto Chumbo ambaye ni msanii wa gospel ambaye aliimba muziki wa Ombe na muziki wengineo. Na akasema kuwa anampenda sana, anasema yupo tayari kufanya kitu chochote kwa sababu yake na yupo tayari kuokoka kwa sababu ya Fisto Chumbo. Yaani Fisto Chumbo akisema kuwa anampenda, akimwambia kuwa na yeye anampenda pia, wataokoka na wataingia kwenye dini. Baada hapo tukaongea na Fisto Chumbo, Fisto Chumbo akasema kuwa kwamba mimi hapa siwezi nikampenda Priska. Na mimi sijasema kuwa eti simpendi. Mungu anampenda kwa sababu Wakristo waga anatumia kauli ya Mungu anampenda, sote tunampenda. Lakini mimi nina mke wangu ambaye yuko USA na siwezi nikamwacha mke wangu kwa sababu ya Priska Mtamu. Kwa hiyo nimeleta swala kama hili kwa wanawake, kwa mwanamke mwenzako. Najua unafahamu ni mwanamke mwenzako. Nataka tujaji swala kama na hili kwa siku ya leo.
Ya, yani kwa nilivyosikia tu story fupi, inakuwa sio vizuri. Sio vizuri kweli. Mtoto wa kike unamtongoza mtoto wa kiume, alafu kwenye media, alafu imagine tena mwanaume anakukataa. Hapana, sio vizuri kweli. Yaani kama alifanya hicho kitendo, yaani mimi kama Zedi sijafurahiwa. Sio vizuri hata tena mwanaume akamkataa.
Kwa hilo swala linakuchekesha sana kabisa.
Inachekesha, sio kwamba inanichekesha mimi. Imagine umtongoze mwanaume alafu kwenye media alafu akukatae. Na sio vizuri. Ni aibu.
Ni aibu.
Na nimpe pole tu. Yeah.
Kwa najua hilo swala unalifahamu. Wewe lilikufikiaje kwa staili gani ukasema mwanamke vipi mbona simuelewi?
Ndio, maana nilipoona hii interview nikaangalia nikasema huyu binti mbona mzuri? Kwani amekosa nini mpaka aende kumtongoza mwanaume? Nikawa kama vile sielewi. Ila nilipojua kama hiyo kitu ipo serious, nilipoona interview ya Chumbo da nikasema kweli wanawake kila mtu na aina yake. Ya ndio.
Ndio kitu ambacho ulikiongea, kila mtu na aina yake.
Ndiyo, kila mtu na aina yake. Yaani kama mimi siwezi kumtongoza mwanaume, siwezi, yani kifupi tu.
Ndio maana mimi nilianza nikasema kuwa mwanamke labda akimtongoza mwanaume, nyinyi wanawake waga mnamchukulia ni nani?
Ni ushamba. Ni ushamba tu. Ndio, mimi siwezi, na kama alifanya hivyo alifanya vibaya. Ndio.
Vipi kuhusiana na swala anasema kuwa akikubaliwa ama akipendwa ataokoka? Ili nalo vipi ulilipokeaje kwanza wewe kama Zedi?
Ndiyo, hiyo ipo vizuri, eti, ya, ipo vizuri maana mtoto wa kike zaidi sana ukiolewa inabidi ufuate dini ya mume wako. Ya ndio, hiyo hapo yani aliongea ni uhalali kabisa. Ya.
Au sio?
Anaweza kuokoka kweli. Lakini hilo swala la kumtongoza ndo.
Lakini anasema mtu akipendwa waga anastahili kuonyesha hisia zake hadharani.
Lakini sio kwa mtoto wa kike. Ya ndio.
Kwa mtoto wa kike astahili kabisa.
Yaani astahili. Ndio.
Hivi Zedi ushawahi kupenda? Na kuna ushawahi kupenda kwa sababu kuna watu wanapenda, ushawahi kupenda?
Ndio, nishawahi kupenda ila sijafikia kwenye stage ya kumpenda mtu mpaka peke yangu mimi nikamfuta nikamtamkia kwa fulani mimi nakupenda, sijawahi. Ndio.
Au sio? Mbona nawe kuna mtu ambaye anasema kuwa anakutaka sana lakini anaona kama ushaanza kutoka na watu wengine hivi.
Tunatakana, sio kwamba ananitaka. Yaani hiyo ni tunatakana, sio kwamba ananitaka. Sijui mnazungumzia mtu gani.
Wapo wengi tuseme.
No, sio wengi. Sio wengi.
Tukisema mnatakana, yani mnajua mimi na mpenzi mmoja. Afu nakuja kuniambia kwa sijui na kwa wapo wengi.
Kuna mtu anaweza kazungumza nampenda mtu fulani ila hajakuja kuniambia mimi kama kweli ananipenda. Na mtu huyo labda unaweza ukawa unamjua wewe. Ya mimi simjui.
Mchumba wako.
Mchumba wangu mimi?
Yeah.
Mchumba wangu mimi si mimi namjua.
Yeah.
Ndio.
Mchumba wako anaitwa nani kwanza? Tuambizane. Maana mchumba wako sisi tunamfahamu. Nataka hata umweke umma watu wajue kwa huyu hapa ndo mchumba wa Zedi.
Ah, jamani sinamjua, so mpaka niongee tena.
Tunataka tumjue sisi, watu wamjue, maana mimi ndo namjua, watu tunataka watu wamjue.
Dafari.
Dafari.
Ndio.
Mtu ambaye utatoka naye. Au sio? Hivi Valentine unajipangaje?
Ah, subirini tu siku ya tukio ndo mtaona. Ndio.
Kutakuwa matukio gani? Maana hiyo siku mimi naona kama kutakuwa pamewaka sana, patakuwa pamechangamka.
Ndo msubiri sasa mjione peke yenu kwa macho. Mimi siwezi kuanza kuongea kila kitu hapa no. Subirini usiku ifike ndo. Yeah.
Tu tunajionea kwa macho.
Kama hivyo yani.
Sio.
Ndio.
Ushauri labda kwa Priska Mtamu kwa niaba ya kumpenda Fiston Achumbo?
Ushauri? Aseme tu kama amejizazilisha hivi. Namuonea tu huruma kwa kuwa yaani amemtongoza mtu alafu akamkataa.
Mbona ukisema hapo unakuwa kama unacheka hivi?
Nafurahi kwa maana ni kitu ambacho kinafurahisha, ni kinachekesha, ni kama kituko fulani hivi. Ila ajikaze, ajikaze, labda ipo siku anaweza akamuelewa. Ya ndio. Ajikaze. Mpaka nashinda la kuongea kweli. Ah.
Nimependa sana kwa muda wako. Lakini kama kuna swala kama unalificha basi niambie. Kwa kile ambacho nataka uniambie, maana kuna kitu kama kijakaa sawa hivi.
Kama kipi kwa mfano unakihisi wewe?
Kuna kitu unatamani kuongea lakini kama unacheka nini sielewi.
Nacheka tu kama yani kwa story tunazoziongelea hapa sijui za Priska. Ya zimenifanya nicheke sana.
Sio.
Ndio.
Nimependa sana kwa muda wako. Bana, nimechukua muda mchache kuongea na Zedi kama Zedi, japokuwa muda si rafiki. Hii hapa ni Sadi TV, ni Tezobas GR Mr. Kablandi kidogo. Nyuma kamera sehemu nyingine ni Director M. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.